Ndugu viongozi wetu wote wa kiroho, kwanza wageni wetu ambao mmefunga safari kutoka BAKWATA makao makuu taifa, na mkiagizwa na mufti wetu kuja kufanya kazi nzuri ya kufundisha maadili muhimu ya Mungu ili waamini wote wa dini ya Kiislamu pamoja na wengine wote watakaotaka kusikia waweze kujua kwamba mafundisho hayo yakifuatwa vizuri, maadili yatakuwa imara katika taifa letu.
Amina.
Na kwa mfano, ukisoma Kurani tukufu hakuna ambacho imeacha kuhusu mwanadamu, hakuna hata kimoja. Na ndio maana kitengo hiki muhimu cha dawa na tablighi kinavyozunguka katika maeneo ya nchi na kufanya kazi hii muhimu ya kuwakumbusha Waislamu na hata wasio Waislamu
Naam.
umuhimu wa kumfuata Mwenyezi Mungu, kufuata mafundisho yake, kufuata mafundisho ya mtume wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mimi nasema kwa niaba ya wananchi wa Tunduru na serikali ya Tunduru, tunawashukuru sana mufti wetu wa Tanzania BAKWATA, lakini tunakushukuru sana kaka yangu Sheikh Arif Tanzania maarufu, hongera sana.
Naam. Naam. Amina. Amina. Naam. Na ndio mkurugenzi mwenyewe wa Tanzania huyo.
Hii kazi sio ndogo. Ninafahamu kabla mjaja Tunduru mlikuwa kwenye kanda zingine 8 ambako mliwakusanya Waislamu katika maeneo 8 tofauti. Na mlivyorudi Dar es Salaam, nina taarifa mlipompelekea mufti wetu taarifa yenu ya kazi, akaelekeza sasa mwanze kwenda mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya.
Naam. Naam. Naam.
Na sisi Tunduru tumekwisha wakaribisha kwa ajili ya jukumu hili.
Amina.
Niendelee kuwaomba viongozi wengine wa serikali katika wilaya zingine mbalimbali ambazo mtakwenda waweze kuwapokea.
Amina. Amina.
Kazi ambayo mmeifanya hapa Tunduru kwa siku hizi 3, mimi mwenyewe nimeifuatilia na nimeifurahia.
Naam. Amina, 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 amina.
Tumswalie Bwana Mtume.
Na kama mtaendelea kujikita kwenye malengo hayo muhimu ambayo mmekuwa mkiyafanya siku zote, mimi nina uhakika Watanzania wote watarejea katika maadili.
Amina.
Kwa sababu kama nilivyosema awali, Uislamu hakuna kitu ulichoacha.
Naam.
Kwa hiyo tutumie kwa nguvu kabisa uwezo huu ambao Mwenyezi Mungu amewapatia. Nyinyi ni viongozi wetu wa kiroho, mmepewa karama maalum kabisa za kuwafikia wanadamu mahali popote pale walipo na kuhakikisha kwamba mnaendelea kuhubiri amani, kuendelea kuhubiri na kufundisha maadili.
Naam. Naam.
Kwa sababu hatuwezi tukakubali ikafikia wakati eti watu wakaanza kufanya ndoa za jinsia moja. Hakuna, haiwezekani. Mwenyezi Mungu amekataa kabisa kabisa.
Kabisa.
Ni laana ya moja kwa moja, na Uislamu ndivyo unavyosimamia na kuhubiri. Kwa hiyo tusimamie hapo.
Naam.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni washukuru sana kwa ajili ya kazi kubwa ambayo mmefanya. Nachokuomba Sheikh Arif pamoja na kurugenzi yako yote, mtakavyorejea kwa mufti wetu wa Tanzania, mpelekee salamu kutoka Tunduru.
Naam.
Sisi pamoja na viongozi wetu wa BAKWATA hapa Tunduru tunashirikiana vizuri sana kuendelea kuhakikisha mambo yote ya msingi yanafanyika.
Naam. Naam.
Nyinyi wenzetu ni polisi wa kiroho na sisi ni polisi wa kimwili.
Naam.
Tunakutana, viongozi wangu hawa, wazee wangu hawa, tunakutana sio kwa ajili ya mambo ya kiroho tu. Wanapoona kuna matatizo yoyote mahali, wakiona pana haki Ya watu inavunjwa mahali.
Naam.
Huyu mzee msimuone hapa mkali sana huyu. Huwa akinipigia simu mimi anazungumza na mimi kama mtoto mdogo. Na mimi namwambia hivyo hivyo, mzee wangu Abdalla, wewe zungumza na mimi hivyo kwa sababu mimi ni mtoto wako. Hii nyingine nimepewa tu dhamana, lakini mimi ni mtoto wa Kitanzania, nimepewa kazi ya kuwa mkuu wa wilaya hapa.
Amina.
Na niwaombe viongozi wangu wa BAKWATA, kila mtakapoona kuna mambo hayaendi sawa sawa mahali, nipigieni simu, mimi mtoto wenu.
Naam. Naam. Amina.
Mimi siko hapa kama bosi. Mimi nimeletwa hapa kama mtumishi. Kama mtumishi Sheriff. Na staili yangu ya kazi, namba yangu ya simu wanayo wananchi wote.
Sana sana.
Mwananchi wa kawaida mmoja wa kijini anaponiletea message, anaponipigia simu, lazima ahudumiwe. Maana zamani ilikuwa mkuu wa wilaya kumuona ni mtu mkubwa, matatizo, amezungukwa na vyombo muda wote.
Mashauri, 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 mashauri.
Lakini wenzangu wanafahamu, sisi tunakutana mtaani, tunakutana mahali pote, tuhakikishe mambo ya kiroho katika wilaya yetu yanasimamiwa, mambo ya kimwili ya maendeleo yanasimamiwa. Kwa hiyo mimi niendelee kuwaomba tuendelee kushirikiana, lakini ambalo ni muhimu zaidi, tuendelee sana kumwombea na kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Amina, amina, amina.
Kazi ambayo mama huyu amefanya, mimi nimekuwa mkuu wa wilaya mwaka wa 4 hapa hivi sasa.
Naam. Naam.
Hakuna rais ameleta miradi ya maendeleo mingi mingi kumfikia Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Hakuna.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Amefanya kazi kubwa sana.
Naam.
Na tunafahamu na hata vitabu vinatuelekeza kwamba wanaume sisi ni viongozi, lakini pia wanawake wamepewa akili nyingi.
Naam. Naam. Naam.
Ndio maana tunawaachia familia wanatunza kina mama. Kwa hiyo wana akili nyingi sana. Kwa hiyo mama anatunza familia yake ambayo ni taifa la Tanzania.
Naam.
Tuendelee kumuunga mkono.
Naam.
Na shehe wangu Abdalla umezungumza vizuri kwamba hata kule kwenye mbolea rais alete bure. Nataka kuambia kwamba tumeshapokea maelekezo rasmi ya barua kwamba baada ya viuatilifu vya korosho rais analeta mbolea bure tena.
Naam. Amin. Naam. Amina. Mungu ajalie kheri. Na wewe usitoke haraka.
Kwa hiyo hii ndio naona maana ya nchi kuongozwa na mama.
Naam.
Tuendelee kumsaidia na hapa mnapofanya mnatekeleza majukumu ya kimungu yanakwenda vizuri, lakini mnamsaidia pia kiongozi wetu wa nchi. Kazi ambayo mnafanya ni kubwa sana, na mimi nasema inshallah Mwenyezi Mungu atawabariki, atawafikisha salama salmin kule ambako mnakwenda, na awafikishe katika wilaya zote za nchi yetu. Muendelee kutoa mafunzo ya maadili. Watanzania warejee katika maadili.
Amina.
Tuwalinde watoto wadogo, wakuwe wao watu wazima, wamtumikie Mwenyezi Mungu, tuweze kufikia malengo ambayo Mungu alipanga kutuleta hapa duniani.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wanawake wako wengi kuliko wanaume, lakini watoto wako wengi kuliko wanawake. Mke na mume watoto 4, mke na mume watoto 14. Kwa hiyo hawa watoto hawa ili wapate malezi bora lazima wanawake watengenezwe. Kwa hiyo tumetoa semina maalum kwa ajili ya wanawake ili wanawake wakasimamia majumbani waweze kuwa na dini katika maisha yao, waweze kuwa na maadili mema katika maisha yao na waweze kufata yale ambayo Mwenyezi Mungu anaamrisha ili waache hayo yanayoendelea. Sasa mwanamke akitengenezeka, basi nyumba inatengenezeka, watoto wanatengenezeka na taifa letu la kesho litakuwa bora. Alhamdulillah, tumefanya kazi hiyo na mashehe mbalimbali wamezungumza, na tunataraji kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala yatafanyiwa kazi na yataenda katika majumba na watu watatengenezeka na taifa letu la kesho litakuwa zuri. Nichukue fursa hii kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha sisi kufika hapa salama, lakini vile vile kutumia siku zote hizi tatu salama, na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aturejeshe salama. Lakini vile vile nachukua fursa hii kumshukuru Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ambaye ametuchagua sisi vijana wake kurugenzi ya Da'wah na Tabligh tuweze kufanya kazi hii. Lakini vile vile kipekee nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameipanga serikali yake vizuri sana, na ndio maana matunda yake mkuu wa wilaya tuko naye hapa, amepiga kilemba vizuri kabisa, ana koti Na ana kanzu.
Kutoka Saudia mtoto.
Hayo ni matunda ya mama kuipanga serikali vizuri. Mkuu wa wilaya yuko vizuri, serikali ya Tunduru iko vizuri, ya mkoa yuko vizuri, taifa kote iko vizuri. Na ndio maana sisi wote wafanyakazi wa Da'wah na Tabligh tuko vizuri. Hatuguswi, hatuhangaishwi. Popote pale tunafanya kazi kifua mbele, kwa sababu serikali iko pamoja na sisi. Serikali wanasema wao wanafanya doria za kimwili, sisi tufanye doria za kiroho. Sisi na wao wote polisi, wao polisi wa kimwili, sisi polisi wa kiroho. Kwa hiyo sisi tunampiga mtu dawa mpaka anakaa sawa, au sio jamani? Dawa endelee. Allah Subhanahu wa ta'ala tukubali. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa ushirikiano wako, kwa kutupokea vizuri, lakini vile vile tunashukuru sana kamati yako ya ulinzi na usalama kwa kuwa pamoja nasi, lakini vile vile shukrani za kwenye baraza, hasa hii wilaya ya Tunduru. Kwanza kabisa Sheikh wa wilaya amejitoa, ameandaa msikiti wake huu mkubwa, lakini vile vile mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA wilaya naye vile vile amejitoa, amefanya kazi kubwa. Katibu hapa vile vile amefanya kazi kubwa, na watendaji mbalimbali. Imamu wa msikiti ndo kabisa akasema, bana, mimi sasa najitoa imamu na kila kitu nyie. Mashaallah, Allah mjaze kheri. Sisi ndo tukawa tunaswalisha, sisi tunaadhini, sisi tunapanga nyakati za swala. Manake wakati mwingine swala mpaka saa 3. Kwa hiyo waumini wote wametuvumilia na tumefanya kazi yetu kwa raha kabisa. Na inshallah tutaendelea kufanya kazi hapa. Allah Subhanahu wa ta'ala atukubali.
Tunamshukuru Mufti kwa kutupatia nafasi nzuri ya ushirikiano na kuwatoa watu wake huko taifani kuja kushirikiana katika tablighi hii. Alhamdulillah, tunasema jitimai imefana. Tumempa mwaliko mkuu wa wilaya pamoja na vyombo vyake. Tuko pamoja hapa. Na mimi ninawahakikishieni ninyi wote mliokuja hapa, tuko pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na ulinzi wake. Lolote linalowapata ninyi, mimi na ndio mwenye baraza, mimi na ndio kukutana nao kwenda kueleza. Simung'unyi maneno haya ninayezungumza na ndiye yalivyo tunavyotumwa na Mufti. Kwa hiyo muhakikishe kwamba Tunduru tuko salama na ushirikiano utakuwepo, kwa sababu viongozi wa Tunduru tuko pamoja. Yaani mkuu wa wilaya huyu na ndio kiongozi wetu. Ninyi watu wa tablighi msio na wasiwasi kwa lolote, kwa chochote kile, tupo chini ya huyu bwana. Tukiheshimu serikali tutaheshimika, tukidharau serikali basi tutanyanyasika. Na sisi tunasema Mama Samia, Mwenyezi Mungu amjalie kheri pamoja na uongozi wake, tupo nyuma yake. Kwa Tunduru sisi kutupelekea salfa ya bure, tumeshukuru na Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri.